Msaidizi nambari 2 ni Roland D Dodo Ada kutoka
Kufanya kikoka wao kwenye nchi ya ahadi, pengine
goalkeeper Poko Goti Sione ina Ramole huyo Kibu Dennis Prosper anajichanganya mwenyewe namna gani Kibu Dennis wanajaribu kwenda sasa. Daniel Msendana anadhibitiwa vyema kabisa, benchi ni la moto, anahitaji raia wa Kongo t onside. Chama Clatous anajaribu kupindua, bado kwenye nafasi. Chama Clatous kona ndani kunacheza vizuri kabisa, Chebangu yule Barut wanarusha haraka, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ni mchezaji wa maajabu kweli kweli, cheza vizuri Chama Clatous ndani. Oh, Saido! Ni Godfather wa Bujumbura, Saido Ntibazonkiza anaifungua milima ya Dar es Salaam, anaifungua Benjamin Mkapa Dar es Salaam. General Benchikha, benchi linapoa sasa baada ya kupata bao la uongozi. Majukwani ni mashallah, ni hodari sana mashabiki wa Simba wanapokuwa katika uwanja huu ambao ni mgumu sana kwa wapinzani, ni ardhi ngumu sana, ni kama tanuru la moto kwa wapinzani. Ni yule yule mzee wa maajabu, mzee wa Locomotive Find, Big Brain Chama Clatous akamtazama Saido, pressing nzuri, anaikandamiza kugumu sana, ni kubaya sana kwa goalkeeper Pok, angefikaje pale? What a hit, what a goal, sensational and fantastic! Uwanja wa Benjamin Mkapa.
perfect execution. Saido Ntibazonkiza kwenye nafasi nzuri, anaipokea pasi ya kubembeleza, a telling pass, pasi inayozungumza kutoka kwa Mwamba Lusaka, asisti na bao vinatoka kwa viungo wa
Maji, lakini haimsaidii kitu chochote. Tabo la inanyane nahodha anashangaa. Tazama Shomari Kapombe akaibembeleza, watoto tulale, ngoma ya wakubwa, Ichama kafanya maajabu. Pa Omar Job, right space, right decision. Wow, what a ball!
alichofanya ni kutap in na kuweka mpira kwenye neti za wapinzani, lakini akili ambayo Mwamba Lusaka alikuwa nayo kuweza kunyanyua mpira kwa Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa kwenye safari ya kwenda mbele, hakuwa ameotea, ilikuwa ni ngumu yeye kuweka mpira kwenye kamba. Bao la pili na yeye anaingia kwenye kitabu cha wekundu wa Msimbazi, Pa Omar Job.
Leo Dar ya Habib, ya Habib Simba, Habib calm down, hii ni Dar es Salaam. Jwaneng calm down, hii ni Dar es Salaam. Mwamba Lusaka, Ayubu Injo kwako.
Mateso yalikuwa ni makubwa mno, lakini jiji la Dar es Salaam ndilo ambalo linazungumza na linazungumza kwa lugha ya wekundu wa Msimbazi, Simba na unguruma. Simba kupitia Kibu Dennis Prosper anawapa bao la tatu, lakini kazi nzuri ya Mwamba Lusaka ndio ambayo unaweza kusema kwenye mabao yote amehusika, akitoa asisti moja, lakini shughuli yake kwenye mabao mawili,
Henock Inonga Baka, mgeni rasmi wa mechi huyo. Saido receiving nzuri, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anamwekea mtu lakini anakataa vizuri kabisa. Tabo la inanyane.
jinsi ambavyo wekundu wa Msimbazi wanaitanua safu ya ulinzi, Chama na wengine wamekuwa wakifanya vyema
Saido, Kibu Dennis Prosper anaichopa ile katika nafasi ile, Baka anataka kupiga acrobatic, amecheza foul. Mamza asema changamkeni, mali ipo kwenu. Pa Omar Jobe, Pa Omar Jobe
kweli kweli, kusoma movement wakati
cheza goalkeeper kati wako viungo wawili ambao wanafanya kazi nzuri kwa Jwaneng Galaxy Tamasuku. Tazama balaa hilo Ayub
na mpira ambao aliupiga na kwenda kugonga mwamba, wakati ambao alitengewa pasi nzuri sana na Babacar Sarr. Benchi kuna kitu kinaweza kufanyika.
Chama, Mwamba Lusaka, Chama baba waue Chama pale pale amegongesha tena, wanao Kibu Dennis Prosper, oh yes! Lakini kibendera kipo juu. Mwamba Lusaka Clatous.